Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuletea mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Maimartha, Aunty Ezekiel pamoja na Wolper. Baada ya story ya kwamba Wolper tayari mambo yameshakuwa ndivyo sivyo, yeye na mume wake ambaye ni Rich Mitindo ameshaachana, kwa sababu watu wanakuambia hatuoni tena comments za Rich Mitindo kwa Wolper, wala Wolper akienda ku comment kwa Rich Mitindo, na Rich Mitindo yuko zake China karibia miezi 4 sasa, na unaambiwa yupo na mwanamke mwingine kule. Mambo yameenda ndivyo sivyo. Unaambiwa sababu ya Rich Mitindo kususia na kuamua kuondoka zake kwenda kukaa kule China ni huyu mwanamke, inasemekana anatoka na mpenzi wa Aunty Ezekiel ambaye ni Kusah. Hizi taarifa zimeletwa na Wambea, na ndio maana dada watu wamesikika akisikiliza wimbo kama umemchoka tuachie sisi, kama umemchoka tuachie sisi, nasemaje? Unajua zile. Kwa hiyo manake dada inaonekana tayari ameshaanza kupita pita njia zingine ambazo sio sahihi na mambo yameanza kuwekwa wazi. Sasa Maimartha, mtangazaji wa kipindi cha ICU kwenye umbea umbea na kina Juma Lokole, yeye amekuja akaleta taarifa hii ambayo inamhusu Aunty Ezekiel, Kusah pamoja na Wolper. Amekuja kuleta taarifa hii na wahusu hawa madui ambao shakosana kwa sababu ya mambo ya pesa, lakini mwisho wa siku maisha yaliendelea kama kawaida, vita ikawa imeisha, japokuwa si 100%. Sasa Maimartha alikuja kuposti picha ya Wolper, Aunty Ezekiel pamoja na Kusah, akasemaje? Samahani jamani, inasemekana dash dash ndio mke mwenza Mama Cook sasa hivi. He he he. Hajatajwa mtu lakini, ila hawa watu wanajua kula raha bwana, wanajua kula raha ise. Naandika mwenyekiti hapa. So ninaandika mimi mwenyekiti wa hii kazi. Anakuambia kwamba Wolper kwa sasa ndo mke mwenza na Aunty Ezekiel. Akasema kwamba jamani, wanakula raha hawa watu sio poa. Mambo yamekuwa ndivyo hivyo. Wewe aje akasema kwamba agiza na Pepsi unywe kabisa, maana mimi taarifa nimesikia siku nyingi kwamba dada yetu sasa hivi anatoka na Kusah. Wasema ni list tu tokea ile interview kwamba sio kweli, Wolper sio type ya Kusah. Jamani, hebu mheshimu basi. Wasa kwamba hapana, baki kuwa chawa tu, Wolper sio saizi yako, wala hawezi kutembea na huyo mwanamke. Wasa kwamba umemjua juzi juzi wewe, ndio tabia zake kutembea na watoto wadogo. Kwani tofauti ya Kusah na Rich Mitindo iko wapi? Wasa kwamba du, sasa huyo ndio Kigagula mpenda vibenteni, sasa ndo zake. Hivi ulimuona Harmonize huko mwanzoni, tusiende mbali sana, au Meja Kunta, yeye ndo anapenda watoto wadogo kama hao, alafu nasema Kusah. Kuna tofauti moja, anajitafuta mwingine naye anaelelewa. Wasema naye Kwendra type zake zipi? Mondi, Harmonize, Mitindo ndo hao hao. Babu wewe mtu wache. Wolper ndo aina za wanaume ambao wanawataka. Wasi kwamba mamangu Mai, ndio maana kuna kipindi ulipigwa hadi ukavuliwa wigi. Una kielele wewe, ipo siku utakuja unyoshwe. Wewe endelea kuongea ujinga tu. Wasema ila Mai, kuna siku litakuja kukukuta jambo hutosahau mpaka uzeni. Kuna siku utabonyeza kitufe ambacho sicho, utalipukiwa. Na endelea. Lakini Maimartha akaja akampigia, akapiga makofi, akamshukuru. Wasema we, mbona huyu mwanamke anataka kujishushia hadhi sasa, aenda kudate na Kusah. Wasema kwamba mpaka nimeshangaa Kimasai kiukweli. Wasema kwamba hamna cha peke yako zaidi ya kaburi. Wasema kwamba sio Wolper ninayefahamu kwa kweli, lete umbea mwingine. Wasema kwamba hivi unamjua huyo dada rafiki yangu, utapigwa kama ngoma za Ifakara. Haongeagi yule, kwanza kuongea kwake hawezi. Ipo siku atakuja kukutimbia, atakupiga, hautokaa uamini. Ngoja Wolper aone, hatokubakisha kama hajakuchamba DM ata comment hapa. Wewe endelea kuleta kelele. Acheni ujinga, mtu katulie na ndoa yake, na au unataka kuolewa wewe. Wasa Mungu wangu nimeumia kama yananihusu vile. Sasa anti ndo anamchukia Mitindo au? Wasa kwamba kama kweli hajafanya vizuri kumchukulia mwenzie bwana. Wasa mwisho wa siku hii vita itakuja kuwa nzito sana. Wasa kwamba Maimartha, Dada amesema uweze kuondoa ujumbe wako mara moja, vinginevyo unatafuta vita nzito sana na yeye. Wasema rudia tena, sijakuelewa. Sijapenda walichofanya, maisha unayoishi kiukweli sio poa. Kama ameamua kumchukulia mwanaume hapo amezingua sana. Angemwacha kila mtu akapambana na hali yake, ila sio kutembea na mme wa rafiki yake. Wasi kwamba hawa nao wana matatizo gani sijui. Yaani watu wakubwa kama hawa si wakuwa na kung'ang'ania wanaume, afu wanaume wenyewe ni wadogo. Yaani walitakiwa wawe na wanaume level zao. La ya mwanaume akuzidi umri na pesa, lakini wameng'ang'ania na hivi vijana wadogo. Alafu nimegundua kuwa hawa dada wa Bongo Movie wote ndio tabia zao kudeti na vijana wadogo. Wasikwamba ila wasanii jamani, yani mpaka wamepokezana wanaume. Jamani, wanaume tupo wengi kweli kweli, lakini bado wanang'ang'ania tu, wanang'ang'ania wanaume ambao hata hawana mbele wala nyuma. Sasa unang'ang'ania Rich Mitindo, unang'ang'ania Kusah ana nini kwa mfano? Mimi siwezi kiukweli. Wasi kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote, hii ina maana yake. Nini kuvunja ndoa ya mwenzio au mume wake yupo mbali? Leo hii anaona huu upuuzi, nini kitatokea? Ana familia yake pia, je, watafurahishwa na hiki unachokifanya? Fikiri kabla ya kutenda. Nimeumia sana jamani, sijui mhusika ana hali gani WOLPER. Pole kipenzi, ala kutie nguvu, achana na maneno ya walimwengu. Wana roho mbaya, wanakuombea tu uweze kufail kwenye maisha, wao ndo furaha yao. Sasa waheshimuni watu bwana, WOLPER sio wa hivyo. Nyie huyu WOLPER anayemjua kweli akamchukue Kusah? Sidhani kama kweli. Wasema huyu WOLPER asikatoka kuzaa juzi tu, hata nanili yake haijakaa sawa, alafu mnasema kwamba anatoka na Kusah. Hapana bana. Wasema hii habari itaelezwa vizuri sana kwa dada wa taifa. Acha hizo jamani, dada WOLPER hana tabia hizo, na huyu Kusah sio level zake. Tuache kidogo hapo, tunataka ushahidi wa kutosha kabisa ili tuweze kukuamini. Vinginevyo tutasemaje? Wewe ni muongo muongo tu, hakuna ukweli wote ambao unamhusu dada yetu WOLPER. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani huko umetoka hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na follow na sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo ja Akibrace. Ciao.